Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Ni kipindi kizuri sana, tunaongelea kuhusiana na mafanikio katika sekta ya ujenzi kwa mwaka huu wa 2021. Sekta ya ujenzi imeweza kukua sana, hasa kwenye upande wa ujenzi, material za kisasa, lakini pia tutaweza kuona pia hata kwenye upande wa samani za ndani, watu wameweza kutengeneza samani zilizo bora. Mambo yote hayo tutaweza kuyaona katika kipindi cha leo. Tutaweza kujua ni nyumba gani ambazo zimejengwa kwa kiasi kikubwa kwa mwaka huu 2021, changamoto ambazo zimeibuka, lakini pia matatizo ambayo yameweza kufanyiwa ufumbuzi katika sekta ya ujenzi na kufanya sekta hii iweze kukua. Na mwaka unaokuja kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana. Kwa hiyo ni wewe tu kuangalia kipindi cha leo uweze kufahamu ni kitu gani kipi ambacho kimetokea kwa mwaka huu wa 2021. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Kipindi cha leo ni kipindi cha mwisho wa mwaka na tunaongelea kuhusiana na mafanikio katika sekta ya ujenzi kwa mwaka huu wa 2021. Sekta ya ujenzi kimefanyika kitu gani? Watu wameweza kufaidika vipi? Lakini pia faida ambazo zitokanazo na kutazama kipindi cha ujenzi. Tutaona wadau mbalimbali wakizungumzia ni jinsi gani wao wameweza kupambana kwa mwaka huu wa 2021 na kuweza kuendelea kubaki kufanya kazi za ujenzi na kunufaika na matokeo ya kujenga nyumba ambazo ni bora. Niko hapa na mtaalamu. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi, anaitwa Shirima. Amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu sasa, lakini atatuambia kwa mwaka huu 2021, je, ameweza kuyaona mafanikio katika sekta ya ujenzi? Shirima, mambo vipi?
Salama kabisa dadangu, habari za majukumu?
Salama kabisa. Umepambana vipi kuweza kufanikiwa katika sekta ya ujenzi?
Faida ni kubwa ambayo tumeipata kwenye mafanikio ya ujenzi, kwa sababu huu ujenzi unaouona ndio leo hii umenifanya mimi nikiwa kama mtaalamu wa ujenzi Shirima Ujenzi Bora Tanzania, ninaweza nikaendesha familia yangu, ninaweza nikawasaidia pia wazazi, ninaweza nikasaidia hata baadhi ya Watanzania kuwapa misaada mbalimbali. Kama unavyoona pia na dili na watu ambao ni wenye uhitaji kama yatima, walemavu, wamama wajane. Yote hayo ni faida ambayo nimeipata kwenye ujenzi. Kwa hiyo kile ninachokipata mimi kwenye ujenzi nakirudisha kwenye jamii.
Labda unaweza ukatuambia kwa mwaka huu wa 2021 sekta ya ujenzi imekuwa, labda wewe binafsi unaona watu wanajenga nyumba na wanajenga nyumba za aina gani?
Asilimia kubwa tuseme sekta ya ujenzi imekuwa kwa asilimia 80. Ninapoongelea asilimia 80 ni watu kuwa na mtazamo wa kujenga majengo makubwa kama gorofa. Watu wanatoka kwenye mtazamo wa kujenga chumba kimoja, sasa hivi wameelekea kujenga majengo ya gorofa. Na tunapoongelea majengo ya gorofa pia wamekuwa na uweledi mkubwa sana kuhitaji kufanya ujenzi bora. Unajua tunapoongelea ujenzi bora, sasa hivi Mtanzania anaenda dukani ananunua vitu bora. Kwamba ukimueleza bwana nondo hii faida yake kutumia milimita 16 ni hii, kutumia milimita 12 ni hii. Ndio hayo mafanikio ambayo tunaelezea sisi. Kwa hiyo ujenzi unakuwa kwa asilimia 80. Na tunachoshukuru pia serikali yetu imekuwa ni serikali ya kuwajali sana mafundi ambao wenye uweledi mkubwa, ambao tunasema sasa hivi kwa asilimia 90 tunafanya kazi ambayo tunayotumwa na jamii. Kwa hiyo ujenzi umekuwa kwa asilimia kubwa sana.
Na nyumba wanazojenga watu ni nyumba za aina gani? Labda wanatumia material zipi ambazo umesema ni bora?
Nyumba zinazojengwa sasa hivi, unajua kuna majengo fulani hivi yanaitwa contemporary. Ni majengo ambayo unaona asilimia kubwa mapaa yake ni ya kujificha. Watu wengine pia wanajenga gorofa, wengine wanajenga underground. Underground ni nyumba ambayo unakuta chini kuna vyumba, huku upande wa pili inaonekana ni nyumba ya kawaida. Yale maeneo mengi ya Dar es Salaam ni maeneo ya mwinuko. Kwa hiyo unapojenga eneo la mwinuko inakuhitaji ujenge underground. Yaani unatoa vyumba chini, alafu upande wa pili yake inaonekana ni nyumba ya kawaida. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa wa Tanzania wameacha kuchimba maeneo, ni wanajenga underground kwa ajili ya kuyamudu yale maeneo ya mwinuko. Kwangu mimi nachukua ni maendeleo makubwa kwa asilimia 90, kwa sababu uweledi umekuwa ni mkubwa, upeo wa kujenga underground umekuwa ni mkubwa, uweledi wa kutumia material kama tofali bora, ambazo tunasema tofali bora unapojenga gorofa unatumia chipping, lakini watu leo hii watu nyumba za kawaida wanatumia chipping. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tunayaona kwenye sekta ya ujenzi kwa sasa hivi.
Kwa mwaka huu wa 2021 ambacho watu wamekuwa wakipambana nacho pia ni kuja na bidhaa kwa ajili ya Kuweza kukabiliana na changamoto za ujenzi. Ni changamoto ipi kubwa sana ambayo imekuwa ikikabili nyumba za watu na wewe umekuwa ukiwasaidia na imefikia mahali sasa hiyo sio changamoto tena, ni kitu ambacho kinawezekana?
Sasa hivi imefikia hatua tumewaelewesha watu, wanajua hasara ya maji ya chumvi na faida ya kutumia maji ya kawaida ambayo ni maji ya bomba. Leo unaona nyumba nyingi sana Watanzania wengi wanalia kubanduka kwa rangi, kulika kwa tofali. Ile ni fangasi ambayo fangasi yake pia inaanzia kwenye msingi chini. Tunawaeleza umuhimu wa kutumia DPC carpet. DPC carpet ni karatasi fulani vigumu ambalo unabidi ulitumie baada ya kumaliza msingi wako wakati wa kunyanyua juu. Uelewa umekuwa ni mkubwa sana kwa Watanzania sasa hivi wanaelewa nini DPC carpet. Nimeweza kutoa elimu kubwa sana juu ya matofali. Nimeweza kutoa elimu kubwa sana. Ule msingi wa nyumba unavyochimba, kuna udongo ambao unatoka kule ni mfinyanzi. Tunashauri ule udongo usirudishie kwenye nyumba. Ununue udongo mzuri kama mchanga pamoja na udongo ambao ni kifusi ambacho ni kizuri kwa ajili ya kujaza ndani. Watanzania wamekuwa na uelewa sasa hivi, wananunua udongo wa kujaza ndani, wananunua mchanga wanajaza ndani. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia ni mafanikio makubwa sana sana sana.
Vipi kuhusiana na changamoto ya kupanda kwa bei ya vifaa vya ujenzi? Hiyo kwa upande wako umeiona kwa upande upi, na je, imekatisha tamaa watu kujenga nyumba au watu wanakabiliana nayo?
Kwa sasa hivi unapongelea kupanda mfumuko wa bei, tuweke vizuri, ule tunauita ni mfumuko wa bei. Kama kwenye sekta ya nondo ndo inaonekana kama mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa sana. Changamoto kubwa inakuja kwa mtu ambaye kama mimi. Mimi ni mtaalamu mkubwa sana wa ujenzi kwa sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo asilimia kubwa anajenga kazi kwa mikataba. Kwa hiyo unapoingia mkataba na mtu mwezi huu, unaamka kesho yake unakuta material yamebadilika. Changamoto inakuja kwenda kumuelezea tena mteja, umelipa nondo ikiwa 26,000, leo nondo inauzwa 28,000. Kwa hiyo pale kuna wakati mgumu sana kwenda kumuelewesha mteja mpaka akuelewe.
Kuja kwa material mapya labda ya finishing. Kwa mwaka huu hilo limetokea na unaona nyumba zinabadilika sasa hivi kwenye finishing.
Na nyumba zinabadilika kwa sababu watu wengi sasa hivi wametokea kuto kutumia rangi. Tunaenda kwenye Conimix, tunaenda kwenye Drewa, tunaenda kwenye Allmaster, kuna pamba sasa hivi kwa ajili ya gypsum board. Kwa hiyo baada ya kuwapa elimu, kwa sababu mimi kwanza nimejikita sana kwenye elimu ya ujenzi. Kwa hiyo unapompa mtu elimu, mteja akafahamu faida ya hiki, kwa nini atumie hiki na asitumie hiki hapa. Kwa hiyo uelewa umekuwa ni mkubwa sana kutumia material bora kama hizo rangi unavyosema, ambazo wateja tunawashauri pia wawatumie wataalamu kubwa wa ujenzi ili waweze kuzijua hizo rangi ni rangi gani ambazo zinastahili kutumika kutokana na mazingira ya hali ya hewa sasa hivi.
Mtazamaji, baada ya kuona ni kwa jinsi gani basi mafanikio ya sekta ya ujenzi na jinsi gani sekta hii imeweza kukua kwa mwaka 2021, Shirima, utuambie kwa upande wako, wewe ni fundi wa aina gani na unajenga nyumba za aina gani ili Watanzania waweze kukutafuta?
Kama mnavyoniona kwa majina ni Shirima Ujenzi Bora Tanzania, ambayo tunapatikana Goba na tunajishughulisha na majengo ya aina zote kwenye ujenzi, kuanzia ujenzi kwenye msingi hadi finishing. Tunapatikana maeneo ya Goba kwa kupitia namba ya simu 0655050808. Instagram Shirima Ujenzi Bora Tanzania, Facebook Alois Simon. Kwa hiyo unaweza ukatutembelea kwenye peji yetu kwa ajili ya ushauri pamoja na makadirio na uchoraji wa ramani. Pia tuna wataalamu ambao ni wazuri sana kwenye sekta hiyo. Tunatoa ushauri na kukagua majengo ambayo yamejengwa na watu wengine pia. Asanteni na endelea kuifuatilia timu Shirima Ujenzi Bora Tanzania.
Mtazamaji, baada ya kuongea na mtaalamu wa masuala ya ujenzi, sasa tuko na muuzaji wa vifaa vya ujenzi. Yeye atatuambia kwa mwaka huu 2021 katika sekta ya vifaa vya ujenzi, kama muuzaji, yeye kwa upande wake vifaa vya umeme pamoja na vifaa vya seramiki kwa mwaka huu vimefanyaje sokoni na changamoto hipi ambayo amekutana nayo hasa katika uuzaji wa vifaa vya ujenzi. Mambo vipi?
Safi sister, hali vipi?
Safi kabisa. Habari za kazi bwana?
Nashukuru Mungu si wazima.
Kwenye biashara ya vifaa vya ujenzi kwa mwaka huu 2021, kwanza tuambie mafanikio yako yalikuwa kiasi gani?
Tunashukuru Mungu kwa upande wa mafanikio ni jambo ambalo hatuwezi kusema uongo. Kwa kiwango fulani tunajaribu tu kuforce na tupate riziki, lakini mwisho wa siku biashara ina changamoto nyingi. Kwa sababu kama mwaka huu wa 2021 vitu vingi sana vimepanda bei. Vimepanda bei kwa kiwango kikubwa. Kuna aina ya upandaji bei ambao unakuwa ni wa kawaida, hata mteja anaweza akamudu ule mshtuko kwamba kitu kilikuwa 5,000 kimefika 5,500, ule ukuaji wa ile bei umeongezeka kwa kiwango kidogo. Lakini kwa mwaka huu vitu vya ujenzi vimepanda kwa kiwango kikubwa.
Kama vitu vya umeme ambavyo unataka kuzungumzia, waya ambao unatumika kwa ajili ya wiring kama taa ndani ulikuwa unauzwa kwa rola moja ni 120,000, lakini sasa hivi sokoni umefika laki na shilingi 70,000, imepanda shilingi 50,000 nzima ndani ya mwaka huu. 2.5 ambao ni waya ambao unatumika kwenye switch za ndani zile, labda kuchajia simu, labda nini, socket zile. Ule waya kwa rola moja mita 50 ulikuwa unauzwa shilingi 180,000. Sasa hivi sokoni muda huu tunavyoongelea bei yake ni 255,000. Tunaweza kusema labda ni vitu vya ujenzi tu, hapana. Kuna vitu vya ceramic, kwa mfano tiles. Tiles ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 18,000, coverage ambayo ni square mita 1.5. Sasa hivi ile tiles inauzwa 26,000, coverage ni ile ile square mita 1.5, bei ya sokoni kwa sasa hivi. Ukija kwenye rangi, rangi ambayo labda ni ya ndani ya kawaida tu ndo imebaki pale pale ni 32,000, ila kuna hizi rangi za finishing ndani, rangi ambayo tulikuwa tunauza 120,000, sasa hivi tunauza 145,000, bei ya sokoni sasa hivi. Na sio bei ya kusema labda kwa mfano ni wafanyabiashara wamepandisha bei, sio kweli. Vitu vinapanda bei kwenye wholesale, yani sisi tunavoletewa mzigo bei inakuwa iko juu. Unanunua kikitu kwa shilingi 135,000 kwa sasa hivi, unajikuta unauza 140,000, 142,000, wakati hicho hicho kitu kwa unakipata kwa bei ya 113,000, unauza 120,000, 122,000.
Mtazamaji, hiyo ni changamoto ambayo muuzaji wa vifaa vya ujenzi hapa na hapa tuko katika maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani vifaa vya ujenzi vimeweza kupanda kwa mwaka huu wa 2021. Lakini kwa mwaka ambao tunauendea sasa, tunakwenda kwenye mwaka mpya na watu lazima wajenge. Ushauri wako ni nini hasa kama mtu anahitaji kujenga nyumba sasa hivi na kutokana na huu mfumuko wa bei?
Serikali na yenyewe ijaribu kuangalia hao wauzaji wakubwa wakubwa hivi bidhaa wanavyo import vitu vyao labda kiwandani, wajaribu kuangalia na kuwaminya kwenye uuzaji wa kile kitu, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza kawa na kitu chake leo, anaweza kakiweka tu ndani labda miezi miwili mitatu, siku anataka kukitoa na kuambia vitu vimepanda bei, anakuuzia bei tofauti, wakati kitu ni kile kile, hakijaongezeka quality au standard fulani, kiko vile vile, ila bei inakuwa juu. Kwa hiyo kama itaendelea kwa staili hii, aisee, mwakani tutakuwa na mitihani sana.
Shukrani sana Agustino.
Asante sana sister.
Mtazamaji, tunaweka nukta kwa upande wa vifaa vya ujenzi. Tunakwenda sasa kuangalia kwenye upande wa samani za ndani, na kwenyewe sekta ya samani za ndani kwa mwaka huu wa 2021 imefanya vipi, ili wewe unapotaka kujenga sasa hivi uweze kujua mwaka unaofuata ufanyeje ili uweze kujenga nyumba yako na kuifanyia finishing nzuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv, lakini pia tembelea kwenye akaunti zetu za social media, andika East Africa TV kwenye Twitter, kwenye Instagram na kwenye Facebook. Kote huko tunapatikana, au tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.